Kuna changamoto ya barabara tu kutoka Karatu kwenda mpaka Mang'ola kwenda mpaka Meatu ambayo iko kwenye ilani. Vile vile barabara ya kutoka Mto wa Mbu kwa maana ya kwenda Ngorongoro ambayo imeanza kujengwa nayo iko kwenye ilani na fedha tunaendelea kuzipokea. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa niaba ya Wanaarusha, tukutakie kila laheri, maisha marefu na Mungu akusimamie katika yote. Karatu oye! Samia Suluhu oye! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndugu zangu wa Karatu, tunabanwa na muda, lakini ni vyema tumesimama kusalimiana. Nimesikia changamoto ni maji, ni barabara na nyingine ndogo ndogo. Niwaahidi kwamba yale yote tuliyoyaahidi wakati wa kampeni na iliyoko kwenye ilani tunakwenda kuyatekeleza. Tumesema kazi iendelee. Kazi iliyoanzishwa nyuma tunakwenda kuiendeleza. Kwa hiyo madogo madogo ya umeme, maji, elimu, afya, yote tunakwenda kuyafanyia kazi. Barabara mmeanza kusikia tumeanza kuleta fedha za barabara, lakini nimesoma kibango hapa 10 na yenyewe imeombwa. Nataka niwaambie kwamba kama tulivyosema kwenye ilani na kwenye ahadi zetu wakati wa kampeni, tunakwenda kuongeza uwezo wa TARURA na RUWASA. TARURA waweze kuzijenga barabara nyingi zaidi, lakini na RUWASA waweze kutoa huduma kubwa zaidi ya maji, hasa maji vijijini. Kwa hiyo yote tunakwenda kuyatekeleza. Ndugu zangu, niwashukuru kwa umma huu uliokuja hapa. Hii maana yake ni kwamba tamani viongozi wenu yangu kwenu. Leo niko kwenye safari ya kazi maalum, lakini ahadi yangu kwenu kuanzia mwezi wa 11, na nitaanza na upande huu wa kaskazini kwa Tanzania. Kwa hiyo kwenye mwezi wa 11 nitaanza kuzunguka Tanzania na nitaanza upande huu. Kwa hiyo kwa leo tumeonana, tumesalimiana. Naomba mniruhusu nielekee Ngorongoro. Tuna kazi maalumu ya kwenda kuchukua vivutio vya nchi yetu na kuvitangaza ulimwenguni, ulimwengu tuelewe. Mnajua kwamba baada ya janga hili la corona, ulimwengu mzima litakapokuwa limepungua sana au kuondoka, watu wote wa dunia hasa walioko Ulaya na Marekani watataka kwenda nje ya nchi zao kwenda kupumua hewa safi. Sasa hicho ni kinyang'anyiro tunachokifanya. Tumeanza mapema, tunachukua vivutio vya nchi yetu kwenye uwekezaji, kwenye utalii, kwenye kilimo, na tutatangaza duniani kote. Tunajua wakiona watakapoanza kuruhusiwa kutoka nje ya nchi zao kupumzika, watakuja kwa wingi Tanzania, kwa sababu tutakuwa tayari tumeshawaonesha Tanzania tuna kipi ambacho wao wangekipenda kuwa nacho. Na hiyo ndio kazi ninayoifanya sasa, na nitaimaliza kesho kutwa tarehe 8 kuchukua tu mapicha, lakini kazi ya kuunda hizo picha na kutengeneza filamu ya Tanzania itaendelea, na itakapokuwa tayari tutaionyesha wananchi wote wataona, pamoja na kuipeleka nje ili watu waione. Kwa ndugu zangu, kwa sasa naomba mniruhusu na kazi ya kuwa tour guide. Wale wapiga mapicha wameshafika huko, wananisubiri tour guide nikawaoneshe hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Kwa hiyo naomba sasa mniruhusu niendelee na safari na nikafanye kazi hiyo. Mungu akituweka hai uzima, mwezi wa 11 tutakuja kuonana na nitakuja kamili kamili na majibu ya changamoto zinazowakabili. Karatu oye! Arusha oye! Wananchi oye! Naomba mniruhusu sasa hivi. Asanteni sana ndugu zangu, asante sana.
Mama yetu, asante sana mama kwa kutujali na kutupenda. Karibu sana Karatu mama.